Leo Agasti 8, sikukuu ya wakulima, yaani nane nane, ambayo kitaifa inafanyika jijini Dodoma. Tunayo taarifa kuhusiana na video ama picha mjongeo ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha binti ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani akihojiwa na mwajiri wake ama waajiri wake juu ya tuhuma zinazohusu kuwalisha chakula kichafu na kuchafua nguo za watoto anaowalea katika familia hiyo. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imetoa taarifa kwa umma kulaani vitendo vya unyanyasaji wa wasaidizi wa kazi za ndani. Katika taarifa ya wizara inasema inakemea na kulaani kitendo cha kumhoji, kupiga picha na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, kwani ni kinyume cha sheria ya mtoto ya sura namba 13 sehemu ya 33 kifungu cha kwanza. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 12 cha sheria ya mtoto ya sura namba 13 ya sheria za Tanzania, ni kosa la jinai kumwajiri mtoto kwa shughuli yoyote inayoweza kuwa na madhara kwa afya yake, elimu yake, afya yake ya akili na makuzi yake ya kimaadili. Adhabu yake ni kosa chini ya kifungu cha 14 cha sheria hiyo. Kwa kosa hili ni kifungo cha miezi 6 na faini hadi milioni 5 au kifungo na faini kwa pamoja. Taarifa hiyo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia waziri wake Daktari Dorothy Gwajima imefafanua kuwa inatumia fursa kuwaasa wananchi wote kutofumbia macho vitendo hivyo na kutoa taarifa ya matukio kama hayo kwenye kamati za ulinzi wa wanawake na mtoto zilizopo katika mitaa, kijiji na kata za ofisi za ustawi wa jamii kwenye mamlaka za serikali za mitaa pamoja na dawati la jinsia na watoto kwenye vituo vya jeshi la polisi Tanzania. Hatua hizi zitapelekea hatua za kisheria zichukuliwe haraka, na wizara inaomba raia wema wenye taarifa sahihi za mkoa, wilaya, mtaa na makazi ambapo tukio hilo limetokea kutoa taarifa kwa utaratibu huo ulioelezwa hapo juu. Vile vile wizara inasisitiza wananchi kuzingatia sheria na maadili katika kushughulikia suala lolote linalohusu watoto. Tanzania bila ukatili wa kijinsia inawezekana, ndivyo alivyosema Daktari Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, kufuatia kuwepo kwa picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha binti ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani akihojiwa na waajiri wake juu ya tuhuma zinazohusu kuwalisha chakula kichafu na kuchafua nguo za watoto anaowalea katika familia hiyo. Hii ni Mimi Online.